Katika idara yetu ya uvuvi tupo katika shamra shamra kuelekea katika siku ya wavuvi duniani. Shamra shamra hizi za sherehe hizi za siku ya wavuvi duniani hufanyika kila tarehe 21 mwezi wa 11 na husherekewa kote duniani. Lengo ni kujadili mambo mbalimbali yanayoihusu jamii ya wavuvi kwa malengo ya kusisitiza umuhimu wa sekta hii ya uvuvi pamoja na kujadili changamoto mbalimbali zinazoihusu jamii ya wavuvi na kuhamasishana katika kuweka mikakati ya kuyapatia ufumbuzi mambo mbalimbali ambayo yanapelekea uzito na changamoto katika masuala mbalimbali ya wavuvi duniani kote. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwasisitiza kwa maalum kabisa wavuvi wote ambao hawajahamasika kuhusiana na mambo ya ukataji wa leseni. Haya mambo ni muhimu na yatasababisha sote kuwa katika utaratibu wa kufuata sheria, ambalo ni jambo zuri sana, na vile vile itasaidia sasa kufanya shughuli zako bila ya usumbufu, bila ya wasiwasi, na kuweza kufanya kazi zako vizuri na kutoa matunda mazuri kuliko kuanza kukimbia zile taasisi na mamlaka kwa ajili ya kuanza kujificha kutokana na kuto kukamilisha taratibu zinazotakiwa. Tuitumie fursa hii katika juma hili kwa wavuvi wote ambao hawajakata leseni kuhakikisha tunatumia fursa hii, kwa sababu huduma hizo zitakuwa zipo. Kwa hiyo tuendelee kukamilisha na tuhamasishane, na kila ambaye mvuvi atakayesikia taarifa hii amhamasishe mwenzake kuona kwamba kila mmoja akakamilisha taratibu na yale matakwa anayotakiwa mvuvi ili aweze kufanya kazi zake za uvuvi kwa utulivu.
Leo hapa tupo katika eneo la Malindi tukitoa huduma za kifua kikuu kupitia kliniki tembezi, tukishirikiana na Wizara ya Afya hapa Zanzibar kupitia programu ambayo inasimamia shughuli za kifua kikuu. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ni lengo kubwa ni kuwasogezea huduma watu kwa karibu, badala ya kufuata huduma hospitali basi tunafuata huku waliko. Na kwa nini tumekuja hapa? Kwa sababu ni miongoni mwa eneo ambalo kuna mkusanyiko wa watu wengi, tunapata watu wengi kwa wakati mmoja, lakini pia watu ambao wanafanya shughuli za uvuvi ni miongoni mwa makundi ambayo yapo katika hatari ya kupata ugonjwa wa kifua kikuu. Hapa hatutoi huduma za kifua kikuu peke yake, tunatoa huduma mbalimbali nyingine. Tumeweka huduma za upimaji wa shinikizo la damu, kisukari, homa ya ini, virusi vya ukimwi na uchunguzi wa ukoma. Wito wangu kwa wananchi na wavuvi, naweza nikasema specific kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya wavuvi, ni kupata hizi huduma. Serikali imewasogezea karibu, basi wao wanachotakiwa kufanya ni kusogea karibu kupata hizi huduma. Na katika kuadhimisha wiki ya mvuvi, siku ya mvuvi, naweza tukasema kwa hapa Zanzibar tunasherehekea wiki nzima. Tumeona pia kwamba ni muhimu kuwasogezea huduma za afya kwa karibu.
Katika huduma hii ya uvuvi ya siku ya leo, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ni huduma moja safi sana na imeturahisishia kwa sisi ambao ni wavivu wa kutembea mahospitali. Kwa kweli nimenufaika na nimefurahi kwa huduma nzuri ya vipimo vyote vya magonjwa sugu na yasiyokuwa sugu. Kwa leo siku ya mvuvi, nawaita wananchi kwa ujumla kwa wingi kabisa waje kwa pamoja, tushirikiane na tuungane mkono kuiunga serikali kwa ili ilichokisaidia kwa siku hii ya leo. Na wahitaji waje kwa wingi kama hivyo walivyoongezeka, na waje zaidi na zaidi.
Tunashukuru serikali kwa kuadhimisha wiki hii ya wavuvi na kutuletea huduma ya afya bure maeneo yetu ya Diko hapa. Tunashukuru sana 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 serikali. Tunafanya kazi hapa kwenye Diko la Malindi, tujitokezeni kwa wingi kwenye kuangalia afya zetu ili tupate uhakika wa kufanya kazi zaidi.